Sielewi yani na ameingia nyuma mpaka nani. Nasikia kama kuzirai. Mama! Ah.
Jiangalie kuna jela huko. Mama mama kupenda kula tu.
Jela. Mimi jela jela.
Haya, nenda kanawe. Nenda kanawe uje kula.
Afu leo nasikia ki nani afu umeweka nazi.
Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka, si unajua eh?
Nafanya haraka.
Shauri yako.
Eh? Mama. Nazi tatu. Tena nionje kwanza. Mama.
Dada. Dada.
Una.
Andunje.
Dada.
Mjomba wako huyo.
Mjomba.
Mjomba wako huyo.
Mbona kama lazima nasikia sauti ya kike?
We, mjomba wako usikii uko anaita dada.
Jamani, jamani waza mjomba analenga jamani.
Dada.
Yaani kwa kweli mwanangu,
Saa 8 si 7 kalenga kaja du.
mjomba wako kanichosha. Yaani mpaka ananipa lawama mimi kwa baba yako jamani, mimi nifanyeje mimi ukaka? Mbona ananifanyia visa? Eh?
Nifungulie.
Subiri kwanza. Eh? Ngoja nikwambie.
Ila
Jana babako kalalamika.
Eh.
Mtu yeye kaja huku kaomba, dada nitafutie chumba jirani.
Eh.
Najua mtu mzima kama yule mtu shababi ana uwezo wa kutafuta hela. Sasa tafute maisha yake, lakini yeye muda chakula tu analenga. Asubuhi, mchana, jioni. Jamani mbona niongezea tena majukumu?
Alafu nakumbuka baba alinunua kama vile gunia 20 kilo 25 zimeisha zote wiki.
Yaani mwanangu mimi mjomba wako nimemchoka. Nimemchoka na yeye anaweza kanisababishia mimi matatizo hata kwa mume wangu.
Alafu mjomba yule kama kafungua pua nani? Pua ya mbwa ananusa.
Kwanza kashakuwa mtu mzima, mtu mzima, mtu mzima kila siku yeye anitegemea mimi tu.
Ananusa.
Mimi mwenyewe nimeolewa mwanamke. Kila siku dada aje kwa sababu ya kula tu.
Nenda kumfungulia.
Subiri nikwambie wewe, sikiza nikwambie nini? Kamfungulie. Mfungulie ule naye. Utajua mwenyewe umeshiba ukushiba, nimechoka mimi. Ah, mambo gani bwana?
Anko. Mwenyewe. Mwenyewe.
Jua kali.
Hapo umelenga.
Jua kali.
Hapo umelenga.
Sasa anko, jua kali, jua kali.
Umekuja na jua kali. Hapo unajua mjomba unajua ni mama eh. Hapo ingawa unyonyeshe.
Mimi mama lakini sinyonyeshi, ila mjomba ukiutaka unaonyonya. Sasa mjomba, kuna movie hiyo nitakuletea katuni Tom and Jerry katoa nani nyingine. Mjomba.
Sasa naona mambo haya.
Mjomba, mjomba, mazungumzo mengi.
Lakini sasa hii ya kwangu.
Mazungumzo mengi yanakuwa hayafai.
Hii ya kwangu. Sasa mimi nimekaa na mimi mama kaniwekea ya kwangu mimi.
Na muda ambao nimefika ni sahihi kabisa.
Hapo unakuja ndizi moja tu mjomba, unakuja ndizi moja tu yani du.
Mjomba, wewe kuna kitu hujakijua. Mjomba, nyinyi watoto wadogo hamtaki kula zina sukari hizi. Mjomba, kwa hiyo mjomba, niambie bwana, mambo yanasemaje?
Ila mjomba kwa sababu nakwambia kitu mjomba. Yaani kuna maneno yameongelewa kuhusu wewe nikikwambia, sio kama utakula ndizi.
Kitu gani? Mjomba, maneno yameongelewa na nani?
Yaani yameongelewa na mama na baba kuhusu wewe.
Dada yangu na shemeji yangu kipenzi. Yaani kasemaje?
Ya, amesema kwamba baba na mama wamesema wao wamekuchoka wewe. Kila siku wanakuja hapo wanasema yani wewe unalenga maneno mchana, asubuhi, jioni, kama vile nini wewe umefunga pua ya mbwa.
Mimi huyo, mimi dada na shemeji ndo anasema hivyo.
Wewe hapo Amesema nimekuchoka wewe ulipi chochote.
Unajua Andunje, umri wako ulikuwa na maneno ya uongo uongo si mazuri.
Kweli kabisa mama ndo amesema.
Aye, na mtoto akiapia ujue yuko sahihi.
Mama ndo kasema hivyo, kasema kwamba wewe hapa ni ulipi chochote, hata luku ulipi. Ukija hapo umesema ulikuja kwa ugonjwa, umesema unakaa wiki mbili, kumbe unakaa mpaka mwaka huu unakwenda.
Sasa mjomba, hata wewe mwenyewe niangalie. Si nimekuja hapa kwa ajili ya matibabu. Miaka 3 kweli, hata madaktari kule si wamesema nirudi kila baada ya miezi 6.
Mama kachoka. Mama amechoka kabisa, akasema kabisa wewe yani bora utafute mazingira mengine.
Yaani dunia hii.
Alafu kwenye kula unakula, anasema unakula sana. Mimi ninacha nini?
Yaani kilo moja sisi tunapokuwa shamba kule tunatukula mpaka kilo 3. Dada ya maneno kayatoa wapi?
Ndio amesema yeye, utakula ndizi kweli wewe?
Mjomba, hospitali si wamesema, ngoja kwanza mjomba.
Wewe ule ndizi. Ule ndizi.
Mjomba, mimi kosa langu nini? Kosa langu nini? Dada yuko wapi?
Yupo mama.
Dada!
Mama! Kaka. Hauwezi kula ndizi. Amekula mama mazito.
Nilikuwa sijamalizia kazi zangu, kumbe kaka umekuja.
Sana.
Karibu kakaangu.
Ndio nimekuja mjomba.
Karibu.
Mjomba.
Karibu.
Akilike mjomba.
Karibu. Karibu kakaangu.
Dada, haya maisha haya.
Vipi tena?
Dada, kweli wewe kwenda kuongea maneno kama hayo mbele ya mtoto? Kwa nini dada usiniambie mimi mwenyewe kosa langu mimi nini? Nini kosa langu mimi dada? Wapi mimi nimekosea?
Maneno gani tena? Mbona mimi sielewi eh?
Dada, kweli wewe kwenda kumwambia mimi kwamba mimi nakuja humu sijui umenichoka sio? Kwani usiniambie mimi? Dada, kumbuka umeaniachia ziwa dada. Wewe ndio kuja kuniongea maneno kama haya?
Lakini kakaangu, hivi mimi naweza nikaongea vitu kama hivyo? Au wewe umjui huyu Andunje? Si unajua mlopokaji lopokaji huyu mtoto jamani, wewe Andunje.
Dada, kumbuka mwenyewe.
Anko, anko. Sasa wakati mnabishana nipe ndizi basi.
Eh?
Unanipa ndizi mimi.
Yaani dada, kiukweli kabisa, kumbuka we mwenyewe kabisa ndio umenichukua mimi. Mmekuja na shemeji mmenichukua nije huku kupata matibabu baada ya kudondokewa juu na gogo kule kijijini. Nimekuja nimeshapata matibabu. Ndio nakuja naanza kupata nafuu. Kweli dada kunifanyia hivi?
Kakaangu, hebu
Mvumilivu.
Mimi nikwambie kitu kimoja.
kaa ule bwana, hebu kaa kakaangu tafadhali, kaa kakaangu kaa.
Hapana, hapana, hapana.
Mimi sijaongea hivyo vitu jamani.
Hapana, hapana, hapana dada. Hapana dada.
Wewe Andunje, umemwambia nini mjomba wako?
Ilipofikia, asante. Mungu yupo. Mimi inshallah.
Lakini mbona sikuelewi eh?
Dada, mimi nakwambia Mungu yupo.
Kama comedy si aende.
Asante sana, nashukuru.
Jamani, kwani tatizo limetoka kakaangu?
Asante.
Hebu nakuomba basi eh?
Anko,
Kaka, hebu sikiza nikwambie, mimi ndugu yangu jamani, yaani kwani kuna nini jamani kaka, mbona hivyo?
anko basi njoo basi, mbona kunipaniki anko?
Hii.
Anko njoo basi.
Jamani, fanya hivyo kakaangu, nakuomba
Nataka ndizi, nataka
Hebu niachie.
eh?
ndizi
Mungu yupo.
Kaka rudi kaka bwana, hebu njoo ule kaka
Asante sana. Asante sana.
Jamani, saidia ndizi jamani basi.
eh?
Nimemkomesha.
Tutumbea wewe.
Wewe mtu mbaya. Kama alikuwa anatembea mtoto anakuja hivi, anakuja hivi, anakuja. Haujamuona tangu. Ah, alisema maji. Mama umemkomesha.
Tumbea wewe.
Wewe ndo mbaya. Achangia taruku. Hapo ni mitonge kaka beba TV.
Wewe utakuwa mchoyo shangazi yako.
Wewe ndo mchoyo wewe.